Kwingineko, serikali za kaunti zimetakiwa kushirikiana kwa karibu katika juhudi za kupunguza vifo vya akina mama wanapojifungua na watoto wanaozaliwa. Kulingana na takwimu za hivi punde, Kenya hupoteza akina mama zaidi ya 5,000 kila mwaka na watoto zaidi ya 90 kila siku kutokana na sababu ambazo zingeepukika.
Yes, was here, the PS and SHA leadership.
Kwa siku tatu sasa, mawaziri wa kaunti wanaosimamia sekta ya afya wamekuwa wakikutana kujadili maswala kadhaa kuhusu ustawishaji wa sekta hiyo. Suala moja lililojitokeza sana ni la vifo vya akina mama wanaojifungua katika kaunti, huku kaunti 20 zikionekana kuwa na changamoto ya kukabiliana na janga hili.
We lose 5,000 women every year to pregnancy-related complications. Those are 15 fully loaded planes crashing every year. That's a plane every month carrying 340 women. And on some months, there are 2 of them. And we move on like nothing happened.
Every 2 minutes, we lose a woman due to preventable deaths globally. Every 2 hours, we lose a woman in this country. And yet 70% of these deaths are preventable. So as Lwala, we are on a mission to reduce maternal mortality and child mortalities as well as morbidities.
Takwimu hizi zikiweka bayana changamoto zilizoko nchini, hasa kupambana na vifo ambavyo vingeepukika.
Every day, we lose 92 newborns. People who have not started life are lost. The reason all of you are here is because you didn't die as newborns. So it's as if a whole generation disappears. Every day, a whole generation gone.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, janga hili la kuwapoteza watoto na akina mama linastahili kushughulikiwa kwa dharura na inahitaji ushirikiano mkubwa wa serikali kuu na zile za kaunti.
We need to get champions and support for these champions on the ground, because not everybody is very interested. Everybody has their own interests. But if you can get people who can champion this process in your counties and actually support them through that process.
That from a 50 million population and about a million births every year, this country has less than 50 neonatal ICU beds. And out of all those, 2 are in a county setup. Ngapi? 2. The rest are level 6. Eh? Please think about that.
Question of ambulances. Why should a woman in Kajiado die? Because the ambulances there were all engaged, yet there's an idle ambulance in Machakos. And the difference between Machakos and Kajiado is a road. You get? Or you have blood. We are looking for blood group B positive and we can't find it in Kiambu. And our neighbors in Murang'a probably have 20 pints of that blood.
Serikali kuu ikiongozwa na katibu wa afya Ouma Oluga alisisitiza umuhimu wa kuongeza wahudumu wa afya.
Colleague CCs, just invest just a little. I know that it's a very difficult discussion sometimes in the counties because you have this ceiling around equitable share, but somehow we must make the case about the numbers for health workers, just numbers, the adequacy, because you cannot have one nurse taking care of 14 units. It's not possible.
Kadhalika, mwito umetolewa kwa serikali za kaunti kutoa mafunzo kwa wanawake wajawazito ili kufahamu umuhimu wa kuzingatia kliniki. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.